Ndugu wasafirishaji, tunawakaribisheni katika tukio la kilele cha maadhimisho ya wiki ya vipimo duniani. Mbele yenu niliyesimama naitwa Wille Amos, ni meneja wa ofisi ya wakala wa vipimo mkoa wa Singida. Tupo katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya vipimo kidunia, na huwa maadhimisho haya tunafanya kila tarehe 20 ya mwezi wa 5. Sasa kauli mbiu ambayo tunaitumia katika maadhimisho ya mwaka huu inasema kwamba tunapima leo kwa kesho endelevu. Ndio kauli mbiu ambayo tumeichagua kidunia kwa maadhimisho ya mwaka huu. Inatuambia kwamba tunapima leo kwa kesho endelevu. Sasa kwa nini tunapima na hiyo kesho endelevu itakuwaje? Sasa sisi katika mkoa wetu wa Singida tukaamua kwenye eneo la upimaji tukasema ngoja tujielekeze kwenye sekta ya mafuta ambayo ni sekta mtambuka, inagusa wadau wengi. Sasa katika kuwashirikisha tukasema ngoja tupate wadau wachache ambao wanafanya biashara ya bodaboda, usafiri kwa njia ya bodaboda, usafiri kwa njia ya bajaji na usafiri pia kwa njia ya daladala kwa maana ya ice. Kwa hiyo tumewaalika leo ili muweze kuona, je, hao wakala wa vipimo wanafanya nini katika majukumu yao ya kila siku katika kumlinda mlaji. Sasa majukumu yetu sisi katika kuhakiki usahihi wa mafuta huwa yanaanza mbali. Toka mafuta yanapoingia nchini yanaletwa kwa meli, yakishaingia pale huwa tunahakiki usahihi wa mafuta ambayo yanaingia, badala yake yanaenda kuhifadhiwa pia kwenye bohari za mafuta ambazo zinakuwa na yale matenki makubwa, pia na yale nayo tunahakiki usahihi wake. Yakishatoka pale sasa yanasafirishwa kuleta kwenye vituo kama kituo hiki cha hapa ambapo leo tunashiriki kituo cha Ikande Petrol Station. Sasa leo tutajifunza hapa kwa Ikande sisi tunafanya nini, na wewe ambaye unatumia mafuta kutoka kwenye hichi kituo cha Ikande unalindwaje na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba bidhaa unayoipata iko sahihi kwa kadri ya fedha ambayo utakuwa umeweza kuitoa. Kwa leo tutafanya zoezi la upimaji, tutapima pampu moja, tutaona katika hatua za upimaji wa pampu, je, ni vitu gani ambavyo tunavifanya, na tukishamaliza kuna kitu gani ambacho ni kiashiria cha kuonyesha kwamba pampu hii imeshapimwa. Kitu kingine ambacho nawasihi ndugu zangu wote, uwe bodaboda uwe bajaji, ukienda kwenye kituo chochote cha mafuta hakikisha na wewe unashiriki lile zoezi la upimaji. Usitoe fedha yako ukampa mtu pesa, anaambia kwamba anataka mafuta ya shilingi 10,000, alafu ukawa uko busy na simu, si ndio? Una simu unachezea simu, unaamini kwamba mafuta nayowekewa ya shilingi 10,000 yamefika. Kumbe kuna namna nyingine inaweza kafanyika, 10,000 yako unayoitoa ukawa umepata mafuta ya shilingi 6,000 au 7,000. Na natoa rai kwenu muweze kushiriki katika hatua zote za upimaji wa mafuta. Usitoe fedha tu kaacha. Kuna watu wengi washapigwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo nawakaribisheni sana, na kama kutakuwa kuna maswali mtauliza na tutatolea ufafanuzi katika kujengeana msingi wa uelewa. Na baada ya hapa sasa nataraji kwamba nyinyi mtakuwa mabalozi wazuri. Kila mtakapokuwa mnakwenda kuweza kununua mafuta, inawezekana sio kituo hiki, kutakuwa kuna vituo vingine pia, mtakuwa mnafuatilia vile vile ambavyo leo tutakuwa tumeelezeni, ili muweze kuona thamani ya fedha sasa inayopatikana iwe na tija. Hatuwezi kuwa na kesho endelevu kama tutakuwa tunafanya biashara ambayo haizingatii vipimo. Tunaamini ni kwamba wewe umetafuta fedha, inawezekana kwa kukopa au umejichanga au umefanya biashara nyingine yoyote, ukaamua ukanunua pikipiki. Unaamini pikipiki niliyoinunua iweze kunizalishia fedha, na hiyo fedha nikishaipata iweze kunisaidia katika changamoto zingine mbalimbali za kimaisha, za ujenzi, kulipa karo za watoto na kusaidia ndugu jamaa na marafiki. Sasa vitu vyote hivyo haviwezi kuwa sawa kama itatokea kuna mahala fulani katika ule mnyororo wa utafutaji wa fedha yako kuna vipimo havijawa sawa sawa. Kwa hiyo nawakaribisheni sana sana.